Ukaushaji wa tumbaku unategemea sana nishati ya miti. Kwa hiyo ili kulinda mazingira, huwa kila mwaka tunaotesha miche ya miti kwenye vitaru na baadaye tunaipanda mashambani. Kwa vyama hivyo 11 tunategemea kupanda miche 2,693,950. Tunaendelea kuwahamasisha wakulima katika vyama vyote vya msingi vilivyoko wilaya ya Tanganyika kuhakikisha kwamba wanajenga mabani ya kisasa ili yaweze kutumia kuni kidogo. Lakini tunahamasisha kupanda miche kwa mashamba ya pamoja, lakini kwa mashamba ya mtu mmoja mmoja.
Sisi kama Mpandakati tumejipanga kupanda miti, na kwa msimu huu tuna miti kama 406,000 ambazo tunategemea tupande kwenye AMCOS yetu. Lakini pia kwa mtu mmoja mmoja tumejipanga kupanda, kila mwanachama apande miti walau 200.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa uzinduzi wa upandaji wa miti hii. Sisi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakulima wa Mpandakati, tunaelewa wazi kabisa kwamba ni miongoni mwa watu ambao kwa mazingira tunafanya uharibifu, na tumejipanga kupanda miti. Mfano uzinduzi huu wa leo huu umetupa motisha ya kupanda miti, na sisi kwa kuunga mkono swala hili, mfano kwa mashamba ya pamoja, sisi Mchakamchaka, baada ya kuona kwamba upandaji wetu wa miti umekuwa na matatizo, tumeamua kila mkulima atoe shilingi 3,000 ili tuajiri watu watakaopanda na kuitunza kwa fedha ili miti ionekane. Kwa hiyo ni hatua ambayo tumezichukua, na hivi hapa tumeanza. Mimi mwenyewe nataka nipande miti 200.
Kutoka ofisi ya mkurugenzi ni kwamba kila taasisi ya umma, na tumeanza kutoa elimu hivyo, na miti tutagawa. Kila taasisi ya umma alau isipungue apande miti 1000 kwa mwaka huu, iwe shule, iwe zahanati, taasisi yoyote ile. Tuna vitalu vya miti, afisa maliasili amenihakikishia, afisa misitu kwamba vipo na tutagawa hiyo miche. Na kwa kuanzia kama nilivyosema awali, tutaanza na kitalu ambacho kiko Katuma siku ya Jumatano, tutaelekea wote huko kupanda. Kwa hiyo nitoe wito tena, tutumie msimu huu na mvua zimeanza, kila mtu ajitokeze mmoja mmoja, na viongozi kama ulivyosema mwenyekiti, tukawe mfano, tuendelee kutoa hamasa, kila kiongozi pengine apande miti isiyopungua 50 kama ulivyoahidi mwenyewe kwenye kijiji chako, na sisi tunalibeba hilo kwa maana ya kiongozi, kila mtu apande miti hiyo 50, lakini kwa taasisi tunataka alau kwa kuanzia kila taasisi ipande miti 1000.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika, sisi wananchi wa Tanganyika tunakuja kumuunga mkono Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika uhifadhi wa mazingira. Itakumbuka kuwa wakati nchi yetu inapata uhuru, kwa hakika kwenye ardhi ya Tanganyika hapa tulipo ilikuwa ni ardhi ambayo ilikuwa na uoto wa asili ambao ulikuwa unajitosheleza. Lakini yapo mambo mengi ambayo yamefanyika, shughuli za kibinadamu ambazo pia zimepelekea kupungua kwa miti, lakini pia maeneo mengine yanahitaji sasa utunzwaji, lakini na kurejeshwa katika hali ambayo ilikuwepo mwaka 1961 wakati nchi inapata uhuru. Na kwa msingi huo tunatambua kwamba Watanzania walioko wilaya ya Tanganyika ni wakulima, kilimo cha tumbaku, kilimo cha mahindi, pamba, alizeti, michikichi, korosho pamoja na mazao mengine kwa ajili ya ustawi wa wananchi wetu na taifa letu. Lakini katika shughuli za kibinadamu tuna uhakika kwamba kilimo kinapunguza idadi ya miti katika uso wa dunia ama katika uso wa ardhi. Na kwa msingi huo tunaitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa kuhifadhi mazingira yetu na kufanya kilimo ambacho ni kilimo chenye tija, kilimo ambacho kinalinda na kutunza mazingira ikiwemo vyanzo vya maji. Katika miaka 61 ya uhuru tunapokuwa tunaelekea kwenye kilele chake, sisi tunakuja na programu ya kuotesha miti, miti ambayo itakuwa ya kutunza mazingira, lakini miti ya mbao, miti ya matunda. Tumeanza leo kama siku maalum kuhakikisha kwamba tunatoa wito kwa wakulima wote na wananchi wote ili waweze kuhusika kwenye mpango huu wa upandaji wa miti. Tunalo lengo kwenye halmashauri ya kupanda miti milioni 1.5, lakini kwenye AMCOS na malengo ya kupanda zaidi ya miti milioni 2. Kwa ujumla wake tunategemea tupande zaidi ya miti milioni 3.5 katika kipindi hiki cha mvua, ambapo tuna uhakika kwamba miti inaweza kutoka vizuri.